Naam, karibu sana mtazamaji wa Uhondo TV, nasi tupo hapa kwa ajili ya kuweza kujuza taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinajiri kutoka katika sehemu mbalimbali, na hapa ninazo taarifa ambazo zimeweza kujiri katika mitandao ya kijamii, kwa maana platform za mitandao ya kijamii hususan katika kurasa za Twitter pamoja na Instagram, ambapo ninazo taarifa zinazomhusu Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tunafahamu jana zoezi la kuendelea kuhesabu kura na kumtangaza mgombea ambaye ameweza kushinda kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeweza kutamatishwa usiku wa kuamkia leo, ambapo Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndiye imeweza kumtangaza Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuwa rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuwashinda wagombea wenzake 14 ambao walikuwa wakiwania kiti hicho cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zoezi ambalo limeanza tarehe 28 Oktoba 2020, ambapo wananchi waliweza kumpigia kura rais ambaye walikuwa wanaamini anaweza kuongoza katika awamu hii. Lakini mbali na hivyo, wabunge na madiwani pia waliweza kupigiwa kura katika mchakato huo. Taarifa ambayo niko nayo mara hii ni kutoka kwa Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye, ambapo kwa niaba ya wananchi wa Burundi ametumia salamu za pongezi Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuchaguliwa tena kushika nafasi hiyo baada ya kutangazwa jana kuwa mshindi katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa 2020. Ndayishimiye amesema anawapongeza pia Watanzania ambao wameamua kesho yao kwa amani na wameonyesha ukomavu wa demokrasia. Ameweza kusema hivyo Evariste Ndayishimiye, rais wa taifa la Burundi. Hapo jana mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Jaji Semistocles Kaijage, wakati akimtangaza Dr. Magufuli kuwa mshindi, amesema rais mteule Dr. Magufuli atakabidhiwa hati ya ushindi kesho Novemba 1, siku ya Jumapili, na mara baada ya kukabidhiwa, rais huyo mteule atasubiri kuapishwa ili aendelee na urais kwa awamu nyingine, yani kwa miaka 5 inayokuja. Hii ni Uhondo TV, mimi Emmanuel Chazi. Kaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika sehemu mbalimbali, na hapa nipo kwa ajili ya kujuza kila taarifa na updates mbalimbali ambazo zinakuwa zinatufikia. Tupo kwa ajili yako. Usisahau kuwa karibu nasi kwa kusubscribe Uhondo TV, lakini kulike, kucomment na kushare pia ni sehemu ambayo inakufanya uwe karibu nasi. Asante sana.